Watazamaji, ndugu wa Kongomani, mimi niko mbele yenu, naitwa Wakubwila Mwila Dalton, niko secrétaire général porte-parole wa CNPSC ambaye inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Leo tuko le 12 avril 2025. Nasema leo tuko le 12 avril 2025. Nafika hapa kwa sababu ya habari ambazo zinacirculer kuma réseaux sociaux. Ya un fameux journaliste mwenye anajiita ni wa radio La Voix de Kivu, anaitwa Rene Mbelechi, ambaye alidiffuser information kusema ya kwamba CNPSC au Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alitosha vikosi vyake vyote ku front baada ya kukutana na ministre d'État, premier ministre d'État, ministre de la Défense nationale. Wakati walikutanana, selon yeye eti hawakuelewana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba akupokea message yenye ministre wa Défense alileta vizuri, na ndio akadécrocher, akatosha vikosi vyake vyote vyenye vilikuwa ku front. Na ndio maana mimi sawa vile Dalton, mimi Dalton, secrétaire général tena porte parole, niko hapa nionyeshe Wakongomani ya kwamba hatukutosha vikosi vyetu kwa front. Hapa kwenye mnaniona niko Luvungi. Luvungi pako front yetu sisi CNPSC ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Luvungi tuko na front hapa. Naona mwenye wanajua Luvungi wanaona hapa kuko antenne. Mtasoma mtaona kama niko Luvungi hapa, zone de santé Seremera, centre d'éducation du Sud, réadaptation, kuko hommage à nos sœurs Bernadette, Olga et Lucia, centre Mama. Hapa niko Luvungi. Unaona hapa ni Luvungi. Wenyewe wanajua Luvungi, wanaona hii monument. Monument ya Luvungi. Hapa niko ku parking na niliwaambia kama ni le 12 avril 2025 Luvungi ndio kwenye tunapatikana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba hakukimbia kusema iko Baraka wala iko Fizi, tuko hapa, tuko na front yetu hapa. Hapa Luvungi ni ya quelques kilomètres na kwenye kuko jeshi la Rwanda hapa Kamanyola. Tuko na front pia Nyantende, tuko na front Nyangezi, Mumosho, kuko mafront zetu. Hatukutoka fasi na hatukwenda. Tuko déterminés wala yenye bako banafanya ma pourparlers au ma mission zenye batu bako naenda kufanya kule Doha, kule Qatar, si haituangaje si VDP. Si VDP tuko na madécisions zetu na tuko na mipango yetu, hatuta trahir jamais nchi yetu. Tuko déterminés kwa kufanya vita. Na wenye walifanya ile message au wenye walidiffuser ile information kuma radio au kuma réseaux sociaux ya kwamba sisi tulikimbia Nyangezi, tulikimbia nani Luvungi, wale watu tuko tunawashughulikia. Sababu ni kwa intention gani waseme ya kwamba wazalendo walitoka Luvungi? Ni kwa intention gani waseme Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alikimbia kuma front, alidécrocher? Wale watu tuko tunawashughulikia, wenyewe walitosha ile habari, tutawakamata kwa sababu wanafanya propaganda ya ennemi na wanapasha kutuambia ni intention gani waseme ya kwamba sisi tulikimbia Luvungi ijapo sisi tuko Luvungi. Ule bwana Remi Mbelechi mwenye anajiita ni wa La Voix de Kivu, mwenye alisema vile, tuko tunamshughulikia kumtafuta, na tunaomba wakongomani wote wa jeune wenyewe wanaweza muona ule kijana, watukamatie naye, watuletee naye, sababu tunapasha kufanya opération très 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 zéro. Ile chaîne yenyewe walitangaza ile habari ya kwamba tulikimbia ile chaîne, tunaomba gouvernement ambayo iko habilité kwa kukamata mamesures zingine à part sisi VDP zishughulike kufunga ile chaîne, sababu ni chaîne yenye inauzwa na adui. Narudilia tena, hapa niko Luvungi na tuko le 12 avril 2024. Asante, na hapa ni parking, onyeshe hii parking. Hapa ni ba motards wenyewe wanapatikana hapo kwa parking.
Il y a aussi les passagers na hapa wenye wako hapa. Asante. Ni kusema tuko hapa tunasubiria mipango ya kufanya kazi. Muda ni muda, tutafanya kazi. Muda ni muda, tutagomboa Bukavu. Muda ni muda, tutagomboa Kamanyola. Muda ni muda, tutagomboa Goma. Kila ambayo M23 RDF iko nafanya pale Kamanyola, iko inafanya pale Bukavu, kunyang'anya magari za watu, kuiba, kubaka wanamke, kubaka wafi. Ile aventure itaisha Kamanyola na ile aventure itaisha pale Bukavu na Goma. Asante sana. Ngai nazali liboso na.